Na mafanikio. Sasa kwa sababu tuko akina mama, unaweza ukaweka maisha ya mama na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ndoa, tutaweka maisha ya ndoa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa ujumla mimi nimetoa maisha ya Mkristo na mafanikio. Lengo la Mungu na mpango wa Mungu kwa mwanadamu yeyote aliyemruhusu aje duniani, alimkusudia awe na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena sio mafanikio tuliona jana, sio mafanikio ya kula. Unajua kuna watu wengine kwa sababu wana uwezo wa kula nyama kwa wiki mara moja na jirani hana uwezo huo wa kula, anahisi amefika. Bwana Yesu asifiwe. Na anaridhika sana. Sio makusudio ya Mungu, wala hayakuwa au haukuwa mpango wa Mungu toka ameanzisha uumbaji. Jana tuliangalia tukasema leo kuna tatizo kubwa la ajira, na wengine watoto wetu tumewazaa wanalalamika ajira, na wewe unaungana kulalamika ajira, lakini haukuwa mpango wa Mungu usomeshe mtoto wako akawe mtumishi wa watu wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema sisi tunatakiwa tukopeshe. Ukisoma Kumbukumbu 28 mstari wa 12, ukianzia mstari wa kwanza unaeleza baraka za Mungu. Kuanzia mstari wa 12 anasema atafungua mvua ambayo ni hazina yake ya mbinguni. Anasema nawe utakopesha, hautakopa. Ndio kusudi la Mungu na ndio mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama ni mpango wa Mungu ukopeshe, ni mpango wa Mungu mwanao aajiri wengine, sio atafute kuajiriwa.
Amina.
Ni ufahamu ambao inatakiwa tuanze kuupandikiza ndani ya kanisa. Okay, kuna watu wanasema serikali itoe ajira, lakini uwe na uhakika kuna kozi zingine watoto wanasomea hazihitaji serikali waajiri. Fikiria mpendwa, ungekuwa na shule hivi, si ungeajiri hao watoto waliosomea ualimu ambao hawajaajiriwa serikalini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta na mwanao ni mwalimu amesomea ualimu, hana ajira. Kwa hiyo nilitamani toka jana tuliweka huu msingi, tukasema zalisha kiu ndani ya kumiliki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwa sababu una uwezo wa kuvaa nguo kila wiki ukavaa nguo mpya, unaona sasa maisha ndiyo hayo hayo.
Amen.
Unajua kuna watu wengine akishavaa tu anajua sasa tayari mimi niko na maisha mazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo semina hii itutoe kwenye hivyo viwango. Kama una kiwango cha kuridhika, jana tuliangalia kwa undani kwamba haitakusaidia. Haitakiwi tuishi maisha ya kuridhika. Kwa hiyo nimesema somo nitakalotembea nalo ni maisha ya Mkristo na mafanikio, kwamba ukiwa Mkristo wote yeyote, Mungu alikusudia uishi maisha ya mafanikio. Tunaposema mafanikio, maana yake utoshelevu. Hakuna mahali ambako una uhitaji. Tukizungumza mafanikio, tutazungumza namna utakavyofanikiwa kiuchumi, tutazungumza namna utakavyofanikiwa kiroho, tutazungumza namna utakavyofanikiwa kwenye ndoa, tutazungumza, unajua maana ya mafanikio, kwa sababu kuna Wakristo wengine wamefanikiwa katika kusali, lakini hawajafanikiwa katika uchumi.
Amen.
Na tunajivunia kwamba tunaye Mungu mwenye nguvu. Mpaka aibu unapomtambulisha Mungu wako kwa jirani. Fikiria ulivyokopa kwenye kale kaduka hizo sukari za 200 200 200, unakopa sukari ya 200. Namna ulivyokopa hizo sukari za 200, halafu unakokopa ni mtoto wa mamdogo wa upande wa pili. Hivi kuna siku utaenda una Ujasiri unamhubiria kwamba Mungu anaweza. Utamwambia Yesu wako ni mzuri. Haleluya. Ukisoma Yeremia, somo letu tumesema ni mafanikio ya Mkristo, ni maisha ya Mkristo na mafanikio. Ni somo pana sana. Maisha ya Mkristo na mafanikio. Tufungue Yeremia mlango wa 29. Yeremia 29 kuanzia mstari wa 11. Tutasoma mstari wa 11 tu kwanza. Naamini ni mstari tunaofahamu. Yeremia 29:11 unasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za nini? Za mwisho. Ukisoma Biblia za Kiingereza zinazoweza kutafsiri, unajua ukisoma haya maandiko kwenye tafsiri zingine unakuta kuna kitu kinaongezeka. Wakati mwingine kwenye Kiswahili ukisoma peke yake unaweza usipate vizuri. Kwenye Kiingereza anasema, I know the plans I have for you, najua mipango nilionayo kwa ajili yako. Alafu ukisoma kwenye Amplified Bible anasema to give a welfare and a peace. Maana yake lile tumaini amelifafanua kwamba welfare and peace. Peace tunajua ni amani, lakini welfare ukisoma kwa kulifafanua lile neno linamaanisha ustawi, linamaanisha hali njema, linamaanisha neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwenye huu mstari alikuwa anaeleza kwamba ninajua mipango nilionayo kwako kukupatia ustawi wa maisha yako, lakini pia kukupatia amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakusudia aachilie amani, lakini haitoshi kuwa na amani peke yake, anakusudia akuachilie kustawi. Na hajasema kustawi kwenye eneo gani. Maana yake kila eneo la maisha yako Mungu amekusudia kuachilia ustawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ndio unatakiwa ujue, kwa sababu kuna Wakristo wengine wamekuwa wana mawazo ya tofauti. Unakuta mtu anapita kwenye hali ngumu, anasema Mungu ananifundisha niwe na unyenyekevu. Mimi ukija nikuombee ukiwa na mfano huo, nitakuombea yaongezeke, ili uzidi kuwa mnyenyekevu. Maana umegundua unyenyekevu ni lazima upite kwenye magumu. Nani kwa kuambia unyenyekevu lazima tupite kwenye magumu? Ukiona unapita kwenye magumu ukiamini unafundishwa unyenyekevu, ujue moyo wako ulikuwa mkaidi na ulikuwa hujampokea vizuri Yesu. Yesu akiufinyanga moyo ukiwa mnyenyekevu, kuna haja gani ya kupitisha kwenye magumu? Najua wapo nimewaacha hapa. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa namsikiliza dada mmoja, ni mtumishi, anasema kuna mtu alienda akasema napita hali ngumu, inaonekana Mungu ananifundisha. Akasema kwa hiyo umekuja tukuombee. Akasema piga magoti nikuombee. Akaanza kusema Mungu yaongeze, bado hajayapata magumu, yafanye yawe magumu zaidi. Akanamwambia unaomba nini? Alifumbua macho, alijifanya anafumba aombewe. Akafumbua macho, unaomba nini? Akamwambia si umesema ndio unakuwa mnyenyekevu, basi tuombe awe magumu zaidi. Ndio maana naweka huu ufahamu kwamba ujue hakuna hali yoyote mbaya unayopitia ambayo Mungu anafurahia au aseme anamfundisha mtoto wake. Kwa sababu ya ufahamu huo, ndio maana shetani ameyatumia hayo mazingira kututesa watoto wa Mungu.
Amina.
Unajua jana tuliangalia Mungu anaoperate au anafanya kazi kulingana na ufahamu. Ndio maana kwenye Hosea anasemaje? Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hakusema wanaangamizwa kwa sababu shetani ana nguvu. Hakusema wanaangamizwa kwa sababu duniani kunayo dhiki. Hakusema wanaangamizwa kwa Haleluya. Kwa hiyo natangulia kuweka huu msingi ili usizuie neema ya Mungu ambayo imekusudiwa kwako. Kwa sababu kuna wengine Mungu atawakusudia kuwatoa kwenye hali ngumu walionayo. Wanasema Wakristo, Mkristo hautakiwi umiliki. Leo mkimwona Mkristo ni tajiri, mnamtangulia kusema ni Freemason. Ni Mungu yupi mnayemtumikia? Hamjasoma habari za kina Ibrahimu ambao walikuwa matajiri, wana wafanyakazi wa kiume. Alienda kumkomboa Rutu aliyekuwa ametekwa. Alibeba wafanyakazi wake, sio wanajeshi, walikuwa zaidi ya 300 wa kiume. Achana na wakike waliokuwa wanakaa na wake zake akina Sara. Leo wewe huna hata, jana tuliona hauna hata anayekata majani ya ng'ombe, hata mmoja. Halafu nasema utajiri, heri ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri. Mimi namwambiaga Mungu, nipe utajiri, alafu nifundishe nitaishije na utajiri nikiwa mlokole na Mkristo. Unaukataa utajiri wakati tunataka kanisa lijengwe hapa. Tukianza mchango zinakusanyika bukubuku. Jana nilikuwa namchekesha Mariamu wakati tunaondoka. Nikamwambia na nyinyi pateni maono we. Kikanisa hiki kidogo jengeni. Akasema wewe tulishaanza. Nikamwambia mbona jana kikapu cha ujenzi nilikuwa sioni zinaingia hela. Niliwachekesha wakati tunaenda hapo kulala. Nikamwambia jana mimi nilichunguza, kwani hujui Yesu hata alikaa mbele naye akachunguza. Nikasema sikuona hela zinadondoka kikapu cha ujenzi. Zilikuwa chache mno, na kama zilikuwa zinadondoka, kama nilikuwa nachungulia zilikuwepo na bukubuku zinadondoka. Unatoa buku ya ujenzi. Kweli tunanunua nini tofali? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natia hasira tu ndani yako ili ujue kwamba wakati mwingine Mungu anakuhitaji. Wewe tunataka tufanye mambo makubwa. Tuna buku. Au tunasema omba uwe tajiri. Sasa ni heri ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri. Haya sasa tuje tufanye maombi jengo linyanyuke peke yake hapa. Inawezekana. Semina yenyewe hii tumeingia mfukoni eti. Tumeingia mfukoni bwana. Watumishi kula vizuri, tulale vizuri tukiwa tunaona maono. Hivi hamjajua mtumishi akila vizuri maono yanakujaga automatic na akilala pazuri yanakuja hayajaombwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ile awamu sijui niliyokuja hapa mwaka jana, sijui ni wapi, unajua nilala pazuri sana. Wakati naomba na nakumbuka ile semina Mungu alijifunua. Na mara nyingi maeneo mengi nimekuwa naona unapokelewa vizuri, unalala vizuri. Nakwambia hata operation ya Mungu kwenye hilo eneo iko tofauti. Ni asili, sio mimi. Maana yake mnaponilaza pale ni Mungu analala pale. We Mungu si anakaa ndani yangu? Kwani naongea mimi hapa? Si tunaamini anaongea Mungu? Kwa nini msiamini anapolala analala Mungu? Alafu nasema ni heri ngamia apite tundu la sindano. Haleluya. Haleluya. Maana yake tunahitaji tuwe na fedha. Pale kwetu sisi tuna usemi, tunasema akili kichwani, Yesu moyoni, fedha mfukoni. Akili kichwani, fedha, Yesu moyoni, fedha mfukoni. Usipungue kwenye hilo jambo. Akili uwe nazo, Yesu awepo na fedha ziwepo mfukoni. Kuna mahali tunaenda kuombea mtu, badala ya mtu anipe sadaka natoa hela mimi nampa. Tunaona unaanzia hii Mwanzo 2. Na kitu ambacho Mungu alizingatia kabla hajamleta Adam duniani, alitengeneza mazingira. Si umeona? Anasema Mungu alipanda bustani. Maana yake aliamua kushuka akaanza kupanda. Alafu ndo akamweka mtu kwamba huyu mtu asije kuhangaika. Kabla hujaja duniani kuna ramani Mungu alishakupandia. Ulivyozaliwa kwenye huu mji kuna bustani Mungu alishakupandia ambayo kimsingi inatakiwa ikusapoti usihangaike. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaniambia mbona mtumishi nahangaika? Twende tu taratibu, utaelewa bustani iliyoko maji moto hapa kwa ajili yako.
Jana tulisema tutashuhudiana hapa. Mungu sio Mungu katili, akuruhusu uzaliwe halafu asiwe na mpango na wewe kwenye huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja nilikuwa naomba naye, nikamwambia hamjaelewa tu, yamkini Mungu ana jambo. Haiwezekani usomeshe mtoto wako toka darasa la kwanza uingie gharama na Mungu anakutazama tu mpaka amalize chuo kikuu na asipate kazi ya kakae. Kuna ramani ambayo hujaidaka ya kimungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na natamani tudake hapa kama wazazi, kama sisi akina mama, kama wake, kama watu wa aina tofauti tofauti, ili tukaisaidie jamii. Bwana asifiwe. Ukiwa na huo ufahamu kwamba hata kama tatizo la ajira lipo Tanzania, hata kama tatizo la ajira lipo duniani, ila mwanangu mimi hawezi akasoma kozi atakayobaki mtaani. Kwa ufahamu huo Mungu atamwajiri mwanao. Unavyozidi kwamba ajira hamna, ajira hamna, ajira, maneno yanaumba. Sijui kama Mungu atatupa neema ya kujifunza somo. Ndio maana nimewambia nguvu ya maneno, naandika kitabu. Kuna ufunuo mkubwa ambao Mungu alinipa kwenye maneno unayotamka yanavyoathiri maisha ya mtu. Maisha ya Nyankali unayoyaona anahubiri ni matokeo ya vitu alivyokuwa anajitamkia. Ndivyo Mungu aliniambia kwamba upo kama ulivyo ni matokeo ya ulichojitamkia ukiwa nyuma, sio tu nilichoomba, nilichokuwa najitamkia. Nyankali anajitamkiaga ushindi. Huwezi ukanikuta natamka kushindwa. Kuna mwingine anasemaga, yani mtu akikusikia unaongea utafikiri ni bonge la mtu, ukitokea hujai hata mahali, naambia sawa, ila rohoni, mapepo rohoni yanaona ni bonge la mtu, likiunguruma hivi ni sauti ya hatari. Sasa wewe mwilini bonge, rohoni unaonekana sisimizi, utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu. Haleluya. Hey, wewe kama unaweza kubahatika siku waulize walio wanaokuwa na uwezo wa kutuona rohoni. Unaona umepanda hewani, bonge la mguu yani. Shusha hivi kofi moja, mapepo 50 yanaanguka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu kabla hajamweka mtu duniani aliandaa mazingira. Aliandaa mazingira ili Adamu akae, asihangaike. Ijapokuwa kuna vitu ambavyo nimebaini hapa.